Naitwa Imran Ngalapa, ni miongoni mwa majaji wa Big Audition 2021 ya Epic TV.
Mimi naitwa Stanislaus Lambert, nilikuwa sehemu ya jopo la majaji wa Big Audition 2021.
Big Audition 2021 ni project ya Epic TV ambayo ilikuwa na lengo la kutafuta wafanyakazi wa kituo hicho kwa upande wa watangazaji, wazalisha maudhui, wapiga picha na watu wote ambao wanatakiwa au wanaqualify kufanya kazi kwenye television. Sasa kwa ukubwa wa hiyo project, kwa ukubwa wa hiyo audition, ndiyo tukapata jina la Da au Mwanza Big Audition 2021. Mwitikio ulikuwa mkubwa na audition tulianza na mkoa wa Mwanza. Kwa nini Mwanza? Ni kwa sababu kituo hiki makao makuu yake ni yako jijini Mwanza. Hivyo basi tulianza audition yetu jijini Mwanza ambapo mwitikio pia ulikuwa mkubwa. Walikusanyika watu karibu 300 kwa ajili ya kugombea hizo nafasi ambazo nimezisema awali za kufanya kazi kwenye television ya Epic. Lakini pia baada ya Mwanza tukapata idadi ambayo idadi ilikuwa kubwa ya watu walioshiriki, lakini idadi ya watu ambao tuliona wanaqualify kufanya kazi kwenye television hii walikuwa wachache. Hivyo ikatulazimu kufanya audition nyingine tena jijini Dar es Salaam, ambako pia tunaamini kuna watu wana vipaji au kuna vijana wana vipaji vingi sana. Dar es Salaam pia tulipata idadi ya watu zaidi ya 500, jumla ya watu wote ambao tumewafanyia audition karibu 800. Na lengo kubwa ilikuwa ni kama nilivyosema kupata idadi kamili ya watu au watumishi ambao wataitumikia Epic TV. Changamoto ambayo tumekutana nayo katika audition zote mbili, ukianzia Mwanza. Mwanza tulipata idadi ya vijana ambao walikuwa wanafanana maudhui ya uzalishaji vipindi, yani kulikuwa hatujapata ule mchanganyiko mkubwa ambao sasa ungeweza kufanya television ikawa na vipindi tofauti tofauti. Hivyo ikatulazimu kuja jijini Dar es Salaam ambako tumepata sasa mchanganyiko wa watu wenye vipaji tofauti tofauti ambao wakiungana na wale wa Mwanza ndio tunapata sasa kituo au tunapata kituo ambacho kina vijana wanaoweza kufanya maudhui ya aina mbalimbali. Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwa kubwa sana hasa kwetu majaji ni namna ya nani na nani anafaa kupita kwenda kwenye hii project sasa ya kuweza kuwa mentor, ya kuweza kuwapa, kuweza kwenda field na vitu vingine, kwa sababu vijana wengi walikuwa wana vipaji kwa maana ya Dar es Salaam, lakini vijana wengi pia walikuwa na vipaji vya kufanya vipindi vya burudani. Kwa Dar es Salaam walionekana ni wengi sana. So majaji hiyo ilitupa ugumu wa kuchagua nani sasa anaweza kuingia kwenye shortlist ambayo vijana hao tutawapa hizo field na project waweze kufanya, na baadaye tupate kabisa wale staff ambao wanaweza kufanya kazi kwenye television ya Epic. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa hivyo. Lakini changamoto nyingine tuliokutana nayo majaji ni kukosa idadi kubwa au watu wengi wa kufanya maudhui ya vipindi vya habari na uzalishaji. Hao walikuwa sio wengi sana. Kama tunavyojua vijana wengi sasa hivi wanaamini au wanaona kwamba utangazaji ni kufanya vipindi vya burudani. Lakini ukija kwenye upande mwingine au kimswitch kwenye upande huu mwingine, ilikuwa ngumu huyo mtu kuona kwamba anaweza kufanya, ingawa amesomea kabisa hiyo kazi ya uandishi wa habari, lakini katika utangazaji unaona yeye anaweza kufanya vipindi vya burudani, lakini uzalishaji maudhui na habari tunaona kidogo ilikuwa ni changamoto. Lakini wakati mwingine changamoto tulikutana nayo ni idadi kubwa ya watu ambao walikuja na siku ambazo zilikuwa za audition. Kwa hiyo ilifika kipindi kwamba tulifanya wakati mwingine kuchagua watu haraka haraka Ili waweze tu kuingia kwenye ule mchakato mkubwa ambao sasa ndio umewafanya vijana wakaenda field na tukaanza kuwachambua na kujua sasa huyu anaweza kufanya kazi kwenye sekta gani. Kwa mfano, kwenye audition wakati mwingine kuna mtu anakuwa ana hofu au amekuja pale, wametishana, wameonana kule nje, wameanza kutishiana. Kwa hiyo mtu akija kwenye ile audition akiwa mbele ya majaji anaogopa kutoa kile alichonacho. So watu kama hao tuliwapa nafasi, na ndio maana tukachukua interval kubwa ya kuweza kukaa nao na kuwapa taski mbalimbali, na kweli imetusaidia kuona watu kumbe wana vipaji zaidi ya kimoja, mtu ana uwezo mkubwa na mtu uoga tena umetoka, kwa sababu tayari tumekuwa pamoja muda mrefu tukipeana taski za kufanya, na matokeo yake kwenye uchaguzi wetu wa sasa hivi kwamba nani na nani anaweza kuwa staff wa Epic TV, manake tunakuwa na uhakika na huyo mtu kwa sababu ya muda ambao tumekaa nao na zile taski ambazo tumeweza kuwapa na wakafanya. Kwa hiyo majaji sasa naamini ukipitia zile kura ambazo zimepigwa na wasikilizaji au watazamaji, lakini pia hata sisi namna ya kukaa na hawa watu kwa ukaribu tumeweza kujua na kuona uwezo wao. Hivyo basi wale ambao watakuwa wamechaguliwa, manake kwa kuangalia vigezo vile vya sio vya siku ya kwanza, lakini zile siku ambazo zilikuwa zinaendelea, ndipo tumeweza kuona vitu vingi na tumeweza kuona uwezo mkubwa wa hawa vijana ambao watajiunga na timu ya Epic TV.
Mchakato wa Big Audition ulikuwa mgumu, mzuri, wenye mafunzo, lakini pia wenye changamoto kadhaa. Tulipata washiriki wengi kwa kiasi chake kuliko ambavyo pengine tulitarajia, lakini walikuwa wengi kwa kiasi ambacho ilikuwa imetupa pia ugumu wa kazi yenyewe. Tulianza Mwanza. Mwanza tulipata zaidi ya washiriki 300 hivi. Tukaja Dar es Salaam nako tukapata washiriki zaidi ya 500 hivi. Kwa hiyo imagine unakutana na watu 500 siku nzima umekaa unawapitia kuweza kupata watu bora. Kwa hiyo ni mchakato ambao ulikuwa umehusisha watu wengi, lakini kuhakikisha tunapata watu bora.
Wakati gani
Nimejibu kweli? Okay.
ulikuwa ni mgumu zaidi kwako?
Da! Wakati wote ulikuwa mgumu, hususan kwenye zile raundi za kwanza. Unavyowapitia watu, unaambiwa mtu mmoja labda utumie dakika 3 kumjudge, lakini mnaweza kujipata mnatumia hadi dakika 10 kupata kitu alichonacho mtu ndani. Na ugumu wenyewe ni kwamba unayemjudge anaamini anaweza, na haswa mwingine akiwa na elimu, yani amesomea na anaamini kwamba anaweza. Sasa kuna ugumu sana kwenye kumwambia au kumsahihisha jambo unapofanya usaili. Kwa hiyo ni wakati mgumu, lakini wakati mgumu ni kwamba tulikuwa tunafanya kazi mpaka usiku sana, wakati mwingine mpaka saa 4, saa 5 usiku. Unawajaji watu, akili inakuwa imechoka, lakini bado inabidi utende haki kwa kila mtu. Ugumu mwingine ni kwamba unakutana na watu. Sasa huyu unamuona anatamani kuwa mtangazaji, lakini huoni utangazaji ndani yake. Kumjudge mtu, kumwamua mtu kwamba apite asipite ilikuwa ni ngumu. Dai bwana, wakati mzuri wa kufurahisha na ukumbuka, zipo nyakati nyingi, lakini kukutana na watu wapya. Wakati mwingine mtu, nyinyi mnafanya usaili wa kutafuta watangazaji, anakuja mtu anakuambia yeye ana kipaji cha kucheza. Imagine. Imagine. Kwa hiyo unafurahi kwanza kumuona, unakutana na mtu kuja kucheza kwenu. Lakini pia inafurahisha namna ambavyo ilikuwa inafurahisha pia wakati mwingine mnakutana na watu wanakuja pale kuonyesha uwezo wao, wanataka kusikia muziki, mwawekee muziki, watangaze, waigize kama kweli wako studio. Ilikuwa inafurahisha sana. Inafurahisha pia wakati mwingine kuna baadhi ya washiriki tukimaliza kuwa judge na wenyewe wanataka kutujudge sisi. So ilikuwa it's fun, ilikuwa ni fun, yani kitu kizuri sana. Lakini hata hivyo Mwanza ni sehemu nzuri kwa sisi ambao Mwanza tukufika muda mrefu, hatukuwahi kuwa hapa Mwanza, tulipenda sana kufika Mwanza. Ulikuwa ni wakati wa kufurahisha na itakuwa ni furaha sana kuendelea kuwepo Mwanza kwenye Epic TV.
Ilikuwa Ni kama project ambayo sisi hatukufanya audition ili kuwachagua watu na kuona vipaji vyao na kuwaacha barabarani. Sisi tumefanya audition kwa ajili ya kuwatafuta wafanyakazi wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo inatusaidia kupata muda mrefu wa hawa watu kuwaona, hawa watu kukaa nao, kuangalia behavior zao na kuangalia hata vile weakness zao, nani na nani anaweza kutufaa. Kwa sababu sisi tunatamani kufanya kazi na mtu ambaye hatubahatishi kwamba tukisema fulani na fulani anafaa kufanya kazi kwenye television hii, manake tumeona huyo mtu sasa ana uwezo wa kutusaidia au kusaidia kituo katika nyanja nyingi, kwa sababu tayari tumekaa naye, tayari tunamjua, tayari tumeona uwezo wake mkubwa, na hata vile vitu ambavyo vilijificha siku ya kwanza ya audition tumeweza kuvitambua na kuviona.
Hey. Bwana, majaji tulikuwa tunakinzana kweli. Yaani ilikuwa kuna wakati mnashindwa kuamua kuhusu mtu, mnasema hebu tumweke pembeni, tutaamua baadaye. Wakati mwingine tunabishana kwenye maoni. Unaweza kukuta majaji wawili mmekubaliana na mtu, wawili wanaona kuna tatizo bado kwa mtu huyo. Kwa hiyo mnakinzana, mnavutana, mnamruhusu yule mtu aende, mnabaki mnabishana pale hata dakika mbili tatu, lakini hatimaye kila mmoja akieleza hoja yake, mwishowe mnaamua kwamba anafaa au anapaswa kusubiri kidogo ajifunze.
Baada ya audition kufanyika, na kama leo ndo tunatoa matokeo na tunatoa majina ya watu ambao tunaona sasa wanafaa kufanya kazi na Epic, kinachofuata hawa watu wataingia kambini kwa maana ya kufanya training in house, ambayo hiyo training sasa humo ndani ndipo watapewa majukumu ya kufanya pamoja na vipindi. Mwisho wa siku tayari kwa ajili ya uzinduzi sasa wa vipindi na kuanza kwa televisheni yetu.
Utofauti ni kwamba kwenye mchakato huu wa kutafuta watangazaji ulikuwa unahusisha pia swala la taaluma. Kwa hiyo kukutana na mtu mwenye taaluma lakini wewe unataka akupe zaidi ya taaluma ni tofauti na kumtafuta mtu ambaye ana kipaji tu, swala la taaluma halitazamwi sana. Hiyo ndio ilikuwa utofauti mkubwa. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkawa mnamjaji mtu, kwa maana ya mnamsaili mtu, mnampa marekebisho au mnampa mafunzo, lakini yeye anawapa logic za kitaaluma. Ilikuwa ni jambo ambalo kidogo linaonyesha utofauti, kwa sababu sisi tulikuwa tunazungumza kitaaluma na tunazungumza kinamna ambavyo media, utamaduni wa media ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa nyakati ambazo zinanionyesha utofauti kwenye audition kadhaa nilizofanya na hii ya Epic.
Matukio yote yatarushwa moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube. Hivyo basi kila mtu ataona kile kinachoendelea, kwa sababu sisi tunaamini hawa tunaowachagua au hawa tuliowachagua wanaenda kuwatumikia watazamaji ambao ndio wanaowafuatilia kwenye mitandao.
Swala la jinsi kwenye huu mchakato tulilizingatia sana, lakini hatukulizingatia kwa jicho la kuweka usawa tu. Tulizingatia kuweka usawa lakini na uwezo. Hatukupitisha msichana yoyote kwa sababu tu msichana. Wasichana waliopita walikuwa wanastahiki kupita kwa sifa ambazo sisi tulikuwa tunazitazama. Lakini kuna wakati tunaanza mchakato, nadhani ilikuwa Mwanza, tuna bahati nzuri Dar es Salaam, no, Mwanza, mshiriki wa kwanza kabisa alikuwa ni wa kike. Tukasema wow, Dar es Salaam mpaka tunafika mshiriki wa 9 kama si wa 10 ni wanaume, ni wanaume, ni wanaume, mpaka tukaogopa, hivi kuna wanawake kweli huko nje? Tukamtuma Goyai, kuna jaji mmoja anaitwa Goyai, tukamtuma hebu kachungulia kidogo nje, akatuambia watoto wa kike wapo. Basi tukaridhika, tukaendelea na mchakato. Kwa hiyo jinsi imezingatiwa, lakini imezingatiwa kwa sifa na uwezo.
Unapokuwa jaji, kuna wakati wa furaha, lakini kuna wakati wa huzuni. Huzuni inakuja pale ambapo unaona mshiriki amefika mbele, alafu Material yote yamemtoka kichwani. Unampa nafasi tena, unampa nafasi avute pumzi, aiachie kwa nguvu, unampa maji anakunywa, lakini bado. Lakini mwisho wa siku yule mshiriki analia mbele yako, yani kana kwamba sasa amekwama na hawezi tena kufanya kitu kingine. Unamwambia toka nje, nenda, kwa sababu huyo mtu amekaa kuanzia asubuhi na majira tunayoongelea ni usiku. Sasa amechoka, ameshinda na njaa siku nzima, amemaliza pale, lakini anafika mbele za majaji hawezi kutoa content yake. Huwa nilikuwa najisikia huzuni sana inapofika wakati kama huo. Lakini wakati mwingine nilipata huzuni wakati ambao vijana wamefika wengi asubuhi na tunasema hatutaweza kuwamaliza, tunasema kesho yake tena wanaweza wakaja, na wameshinda pale kuanzia asubuhi bila chakula wakati mwingine. Kwa hiyo ni wakati ambao pia nilikuwa najisikia huzuni kwa sababu majaji tulikuwa tunatoka wakati mwingine tunaenda kupata lunch, tunaenda kupata breakfast, tunakunywa maji na vitu vingine kama hivi. Lakini yote kwa yote ni sisi tunaamini ni njia ya kutafuta maisha, ni njia ya kutafuta fursa. Kwa hiyo lakini kama kiubinadamu tu ile inakuletea huzuni.
Alright, Epic TV ni kweli itakuwa na makazi yake makuu Mwanza, lakini itakuwa ni ya kila eneo Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Kila mmoja anayetutazama ajisikie kwamba ni TV yake. Kuwapo Mwanza ni kama mtu tu anavyoamua kuwepo sehemu fulani, lakini Mwanza ni mahususi. Tunafahamu Mwanza kuna sifa nyingi za kulifanya liwe jiji la kipekee. Kwa hiyo sisi Mwanza tumeamini wanastahiki kupata huduma na kuwekewa makao makuu kwa sababu wamekuwa wakikosa chombo cha kuwasaidia kusema kuhusu mambo yao, wamekuwa wakikosa chombo kinachojivunia kwa muda mrefu sana wamekosa chombo kinachojivunia kwamba hiki ni cha kwetu na kinachotoa maudhui yasiyo ya kikawaida kutoka hapo hapo jijini Mwanza.